Tukizidi kuangazia ripoti za ajali ya helikopta iliyombeba rais wa Iran Ibrahim Raisi huko nchini Iran, hatimaye leo mapema asubuhi vyombo vya habari vya serikali ya Iran vimethibitisha kuwa Rais Ibrahim Raisi aliuawa katika ajali hiyo ya helikopta siku ya Jumapili katika jimbo la kaskazini magharibi mwa Azerbaijan Mashariki. Msafara wake wote akiwemo waziri wa mambo ya nje Hossein Amir Abdollahian pamoja na gavana wa Azerbaijan Mashariki Malek Rahmati pia waliangamia katika ajali hiyo. Mkuu huyo wa nchi alikuwa amesafiri hadi eneo la mpakani baada ya kuungana na rais wa Azerbaijan Ilham Aliyev siku ya Jumamosi kuzindua bwawa. Rais alikuwa ameahidi kutembelea kila majimbo 30 ya Iran angalau mara moja kwa mwaka na mara kwa mara alisafiri kote nchini Iran. Kulingana na vyombo vya habari vya ndani nchini Iran vinaripoti kwamba uchaguzi mpya wa urais utafanyika nchini Iran katika muda wa zaidi ya siku 50 zijazo. Na kwa wakati huu makamu wa rais wa rais Mohamed Mokhber atahudumu kama rais wa muda kwa sasa. Kutoka kwenye eneo la ajali, miili ya waliofariki katika ajali hiyo ya helikopta nchini Iran inasafirishwa hadi Tabriz kwa mujibu wa shirika la Hilali Nyekundu la Iran. Sasa tukizidi kuangazia ripoti na uchambuzi kuhusiana na tukio hilo, ni kwamba rais huyu Ibrahim Raisi alikuwa karibu kufikia nafasi ya juu ya madaraka kabisa katika jamhuri hiyo ya Kiislamu na alipendekezwa sana kupanda hadi nafasi hiyo. Kufariki ghafla kwa Rais Ibrahim Raisi katika ajali ya helikopta siku ya jana Jumapili kumezua gumzo la nani hatimaye atachukua nafasi ya kiongozi mkuu Ayatollah Ali Khamenei ambaye ana umri wa miaka 85, ambaye afya yake imekuwa ikifuatiliwa na wengi kwa muda mrefu. Hatima mbaya ya rais wa Iran mwenye msimamo mikali haitarajiwi kuvuruga mwelekeo wa sera ya Iran au kutikisa jamhuri hiyo ya Kiislamu kwa njia yoyote ile, lakini itakuwa majaribu kwa mfumo ambao watu wenye misimamo mikali wa kihafidhina sasa wanatawala maeneo yote ya mamlaka kwa waliochaguliwa na ambao hawajachaguliwa. Wapinzani wake watafurahishwa na kuondoka kwa mwendesha mashtaka huyo wa zamani anayeshutumiwa kwa jukumu muhimu katika mauaji makubwa ya wafungwa wa kisiasa katika miaka ya 1980 ambayo alikanusha.
Ibrahim Raisi ametamatisha ziara yake katika mataifa matatu barani Afrika na kutia saini mikataba kadhaa na mataifa ya Kenya, Uganda na Zimbabwe. Mataifa yote matatu yana mahusiano mazuri na Iran ambayo ni mshirika muhimu wa Urusi. Nchi hizi pia zimekubaliana kufanya kazi kwa pamoja katika sekta ya sayansi, michezo na teknolojia. Iran inajitahidi kupanua uhuru zaidi wa kiuchumi mbele ya vikwazo vikubwa vya kimataifa, haswa juu ya mpango wake wa nyuklia. Katika ziara yake, rais ameyasisitiza mataifa ya Afrika kutosafirisha mali ghafi kuelekea mataifa ya Magharibi. Uganda hivi karibuni imepitisha sheria kali dhidi ya watu wanaoshiriki mapenzi ya jinsia moja na kupata shinikizo kubwa kutoka mataifa ya Magharibi na mashirika ya kimataifa ya haki za binadamu. Iran inaunga mkono sheria hiyo kali ya Uganda hadharani na kusema nchi za Magharibi zinaendeleza mapenzi ya jinsia moja na kushambulia misingi ya familia ya jadi kwa kisingizio cha haki za binadamu. Je, ziara ya Rais Ibrahim Raisi inatija kwa Afrika ama ni mwendelezo wa viongozi wa ulimwengu kuzidi kutafuta uungaji mkono kwa Afrika?